Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo taarifa kuu, watolewa nyama mdomoni. Akina nani hawa? Inasema mawaziri wasaidizi 50 wapoteza kazi baada ya koti kuharamisha wadhifa huo uliobuniwa na serikali iliyopita. Wanasema pigo, Ruto aadhibiwa kwa mara nyingine katika muda wa wiki moja baada ya koti kuwapokonya kazi wandani wake walioteuliwa karibu miezi mitatu iliyopita. Inapamba picha hapa ya basi viongozi mbalimbali au wanasiasa mbalimbali hapa. Namuona Daktari Evans Kidero, yupo Dennis Itumbi, Millicent Omanga, Catherine Waruguru, Fred Auta, yupo Wilson Sossion, Kimani Ngunjiri, Nicholas Gumbo, alafu yupo Charles Njagua, yupo Benjamin Washiali, Isaac Mwaura, Margaret Wanjiru pamoja na Twahibu Mwashetani. Ni baadhi tu ya sura ambazo zinapamba ukurasa huu. Hawa ni baadhi tu ya kati ya wale 50. Wanasema 50 hapa idadi ambayo imeorodheshwa. Wanasema jumla ya mawaziri wasaidizi waliokuwa wameteuliwa na Ruto na ambao wadhifa wao uliharamishwa hiyo jana. Alafu hapa kuna nukuu, anasema umma haukushirikishwa katika harakati iliyochangia kuongezeka kwa viti zaidi 27. Benchi la majaji watatu lilisema, yani kwamba hakukuwa na kuhusisha umma, umma haukuhusishwa katika hilo. Tayari ile public service ilikuwa imetangaza watu 23, 23, lakini baadaye rais akawataja 50. Hivyo wanasema hao wengine 27 du, haijulikani ilitumika mbinu ipi, na hivyo kutokana na hilo wote wakatupiliwa mbali. Je, itakuwa kwa vipi? Watakuwa wanaelekea katika mahakama iliyo juu kuenda kukata rufaa, yani mahakama ya rufaa. Ndilo swala ambalo linasubiriwa kujaribu kuona itakuwaje, au litapuuzwa tu na waendelee na kazi. Tasubiri tuone mambo yatakwenda kwendaje katika ukurasa wa pili, ila toa maoni yako kuhusiana na hilo. Ukurasa wa pili gazeti la Taifa Leo, taarifa hiyo inaangaziwa. Alafu kisha kuna taarifa nyingine hapa wanasema sakata ya mafuta, Kuria ashtakiwa. Koti ya ruhusu waziri wa biashara na mwenzake wa fedha washtakiwe. Ukurasa wa pili pia ni kuhusiana na taarifa hiyo. Ni kuhusiana na taarifa ile na ambapo kuna kesi ama shughuli ya ufisadi ambayo inamwandama Moses Kuria, mafuta yale, na tayari swala lile liliibuliwa na baada ya kuibuliwa likaleta tumbo joto kati ya wanasiasa hususan wa Kenya Kwanza pamoja na vyombo vya habari. Kuria akizungumza maneno na ambayo kidogo yalifedhehesha sana yakielekezwa katika vyombo vya habari, lakini shughuli ile bado inaendelea. Alionekana kutetewa na naibu wa rais pamoja na rais mwenyewe, lakini bado inasemekana kwamba mahakama sasa au koti imeruhusu waziri huyo wa biashara pamoja na mwenzake wa fedha waweze kufunguliwa mashtaka kuhusiana na swala nzima hilo. Ukurasa wa pili, je, kesi hiyo itakwendaje? Soma mengi zaidi katika gazeti hili la Taifa Leo. Na kisha Uingereza yafidia familia mbili ng'ombe 98. Mifugo hiyo ni ridhaa ya vifaa vya kale vilivyoibwa. Yaani wanasema kuna vifaa vya kale vilivyoibwa katika familia ile, na hivyo Uingereza ikaangalia maneno yale wakaleta ng'ombe 98 kati ya ile kuelewana na maelewano yote pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba hamna lolote ambalo linakwenda segemnege. Ukurasa wa 5 taarifa hiyo imeangaziwa katika gazeti hili la Taifa Leo. Na kisha mwisho wanasema Hodgson ndiye dereva wa Palace. Roy Hodgson amekabidhiwa mikoba ya kuinoa klabu ya Crystal Palace. Wanasema achukue usukani ulioshikiliwa na Vieira na ambaye jana alipata kazi Ufaransa. Roy Hodgson sasa amekabidhiwa mikoba ile. Yeye ndiye meneja mpya wa Crystal Palace msimu ujao. Nafasi hiyo ilikuwa imeshikiliwa kwa kipindi hivi kirefu naye Patrice Vieira na ambaye sasa hivi ni meneja wa timu ya Strasbourg huko Ufaransa. Hivyo ni nipishe nikupishe tu ndivyo inavyoendelea huku timu zikiendelea kujipanga katika msimu mpya wa 2023 2024 unaotarajiwa kung'oa nanga mwezi Agosti. Ndipo hapo taarifa hiyo katika ukurasa wa 20 gazeti hili la Taifa Leo. Aise, wacha comment ya kwako. Je, unasemaje kuhusiana yote hayo? Moja kwa moja itakuwa bomba, na hivyo hivyo pia vyema kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe kwenye mitandao ya kijamii aise, hapa kwenye YouTube moja kwa moja unafanya kusubscribe na vile vile unaweka notification ili kupashwa yote yanayojiri. Pia kwenye mitandao ya kijamii fanya vile at Isaac Waihenya pale kwenye Twitter, fanya kufollow at Isaac Waihenya kwenye Facebook, fanya kufollow Isaac na kulike, alafu kisha at Isaac Waihenya kwenye TikTok na kisha at Isaac Waihenya kwenye Instagram. Yote hayo inanoga tena sana. Alafu kisha bana, share uhondo huu ili uweze kufikia waja wengi zaidi, au sio? Nikutakie tu wakati mwema.